Wewe. Fadhali bwana. Nisaidie kidogo nikafresh.
Ah, sikia. Mimi nitaenda kuflash, wewe usijali nenda.
Ah, basi sawa.
Sikia.
Maana nimetoka hapo sija fresh. Ah, hiyo hata.
Yeah, sawa sawa.
Haya bwana.
Wow. Hey. Una afya njema?
Eh?
Unaonekana unakula sana mboga za majani. Yaani kitu kinaonekana kabisa kina afya. Ngoja nichukue kiberiti ili niweke kiwe cha mfano.
Wewe yaani ufanye nini?
Ah, nataka nikiweke kiberiti ili kiwe cha mfano.
Yaani kinyesi changu. Unataka ukifanya nini?
Yaani kina afya ndio maana nimekipenda.
Wewe bwana nitakutia vichwa wewe. Nitakutia vichwa sasa hivi.
Ah, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya.
Acha ni fresh mwenyewe. Unataka ukifanya nini kinyesi changu?
Ah, yaani nachukua tu kiberiti naweka. Ngoja nisubiri nichukue kiberiti.
Wewe basha eh?
Yaani haya maisha ya kipumbavu kweli yangu huwezi amini.
Nini tena?
Yaani mimi mwanangu shemeji yako hajarudi mpaka muda huu tangu jana. Yaani mimi nimelala mwenyewe kitanda kizima na garagara tu.
Sema ubishi wako mwenyewe. Mimi nishakwambia yule demu atakuja kukupa ukimwi. Yule demu atakuja kukupa malazi. Demu hajatulia. Eh? Demu haya sasa mtu hajalala nyumbani. Sasa demu kama huyo wa nini? Rafiki yangu wanawake wote huja kuhangaika na mademu ajabu ajabu. Utakuja kugia matatizo bure.
Kwa mfanyaje?
Ah, achana naye demu kama huyo, achana naye. Rafiki yangu unang'ang'ania mademu wengine wa nini hao? Ah.
Piga hapo mami. Piga.
Unakuwa kama mshamba bwana, au mtu unakuwa unazingua zingua bwana.
Wow. I miss you too.
Sasa baby, na zawadi yako.
Unadhani?
Na zawadi.
Ngoja kwanza wewe bwana, nao unanipenda vibaya. Alafu eti yangu mwenzio alikuwa ananiambia eti huyu hapo atakuwa anakuchiti, huyu hapo atakupa malazi, huyu yaani kaongea vitu kibao. Huyu hapa angu. Huyu rafiki yangu wa karibu kabisa ameongea maneno kama hayo. Hapo unaniambia poa.
Ah, kwa hiyo jamani.
Amerudi bwana. Ni baby.
Anko Musa, Anko Musa. Oya. Nakuaje leo mwanangu?
Kama kama.
Gudi. Naona umepoa maskani kwako. Oya anko, katika wanangu ambao wasili wangu, wanangu ambao wanajua kabisa mimi nini nafanya au nini nataka, wewe mwanangu wangu. Na kitu ambacho mimi nakukubali wewe anko, wewe sio mtu ambaye unaweza ukakaa ukamzungumzia mtu kwa watu wengine. Una propaganda kama hizo. Yaani anko ukiamua kuwa tili tili. Yaani
Umesikia nanga? Yaani mimi sielewi kabisa hapa ninapokuambia. Sina hata mia. Yaani hapa yenyewe nimetulia nilikuwa nawaza mambo yangu. Bora nikatulie ndani kwa nisizi kidogo.
Kumekucha, kumekucha. Kaka vipi?
Fresh kama kama.
Shwari kaka.
Shwari.
Da, samahani mwanangu. Wewe wa maskani hapo? Mimi mtaani. Mtaani. Ah, blaza samahani bwana. Unaweza kunisaidia glasi ya maji? Maana kiu kimenibana kweli.
Ah, maji ya kunywa.
Maji ya kunywa Ya si.
Ah, usijali. Ah.
Yaani ile pale kiu kimenibana vibaya mno.
Ah. Hiyo jua kali, lazima uwe na vitu kidogo vya kukonga nyoyo. Karibu. Shtua, usiwaze.
Ah.
Usiwaze. Vipi umekula? Yaani labda msosi hivi. Kama hujala ni mcheke mshikaji atuletee chips hapa. Au ugali nyama choma.
Mambo ya kula kula.
Shtua shtua mambo ya kula kwa sababu unajua lazima utangulize msosi kidogo.
Mambo ya kula. Basi poa, hiyo haina noma mwanangu. Mimi nilikuwa nanyosha tu miguu hapa. Mimi shida yangu ilikuwa maji, nilikuwa nanyosha miguu. Niko fiti.
Achangamsha kwanza mwili.
Mzee niko fiti.
Ndio, lakini ukipiga kidogo una
Umeona hivi nilivyo mzee wangu? Mimi niko fiti. Yaani sio kusema labda nina njaa au nina kasoro yoyote, niko fiti. Yaani mimi nimeomba maji kikawaida tu kwa sababu nimeona binadamu mwenzangu wa kawaida, mwanaume mwenzangu, kumbe wewe unaita tamaa, wewe unaita tamaa. Yaani wewe unachotaka kufanya unaita tamaa. Sio siri, unaita tamaa na itupe itakushia mwilini. Nakwambia ukweli, chupa itakushia mwilini. Mimi nimeomba maji kawaida kifrendi. Naanza kuleta michezo yako ya ajabu ajabu. Unaona sikia mimi nina kiu? Mimi nina kiu. Mtu anaomba maji unaenda kumletea madude au ya jamaa.
wewe maajali.
Habari ndugu yangu.
Ah, sawa vipi ndugu?
Safi kwema?
Ah, kama kiongozi, hali vipi?
Shukuru Mungu.
Eh.
Naomba unipatie chungwa bwana.
Ah, sawa umepata kiongozi. Majukumu anasemaje?
Majukumu salama. Haya machungwa matamu yanatokea wapi?
Haya bwana, anatokea Tanga Muheza.
Oh. Alafu nina eka zangu za chungwa kule.
Naam.
Yaani naeka kama 100.
Naam.
Ila sasa natarajia kama awamu hii nitapita tena.
Eh. Eh.
Yaani kama nitapata tena mitano, basi nitahakikisha nawagawia machungwa wafanyabiashara wote wa machungwa hapa bure.
Naam. Kule. Lakini mheshimiwa, ulikuja hapa kipindi cha nyuma baada ya miaka 5 hapo ukatuahidi kwamba utatujengea soko, lakini mazingira ni yale yale. Vipi mheshimiwa, mbona ahadi zako hujazitekeleza?
Unajua kuna matatizo mengi yalitokea.
Naam.
Unajua kwa mfano kama corona. Corona unajua ipo.
Ipo sasa.
Ipo hadi leo. Na ni janga kubwa ambalo limetuyumbisha sana. Mambo mengi tumeshindwa kufanya kwa sababu ya kuchukua dawa na nini na nini na nini.
Sasa.
Lakini kabla ya soko kwanza nitaanza kuwaletea machungwa. Kila mtu awe na biashara kubwa, hata nikijenga soko basi wewe unakuwa na mtaji hata milioni 2, milioni 3. Uone kama unanufaika zaidi.
Sasa mheshimiwa, kweli ahadi yako itatekelezeka hiyo? Sababu hii ya soko tu ni ndogo, lakini umeshindwa. Sasa hii ya kutuletea kila mtu machungwa hapa utaitekeleza kweli hiyo?
Hii chungwa ninaeka 100 za machungwa Tanga, Muheza.
Muheza Tanga.
Ya. Kwa hiyo naamini mkinipa mitano tena na waahidi, mkinipa mitano tena na waahidi. Tawaletea na chungwa zangu ni tamu kama hizi.
Eh.
Mnigee tena mitano.
Mitano tena.